Harmonize aishiwi bwana. Konde Boy katia neno kwa Anjella kwenye remix ya Champion na Kontawa, lakini mimi siko huko na leo na kuletea ufafanuzi wa Harmonize alichokisema kuhusu kumsaidia Anjella, na Anjella alichokileta leo hadharani kwamba watu wanataka alipe bilioni 1 bwana ili mambo yaende. So Anjella anatia huruma mtaani. Anjella hali yake inavyoonekana ipo ngumu, na baada ya watu kuwa wanatiatia maneno na nini na vitu kama hivyo, Harmonize anaonekana kaamua kukaza kabisa kwamba okay, baridi, kila mtu achukue time zake, wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, swala ambalo linampa wakati mgumu Anjella. Na kwa tetesi ambazo tunazisikia mpaka sasa hivi Anjella yupo katika hali ambayo sio nzuri, yani kiufupi hayuko sawa, yuko anahangaika na swala la hospitali na nini na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka, Harmonize alimwahidi Anjella kwamba atamtibisha na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa ushauri wako wewe kama mdau wa EMP Digital, mimi ninatamani kwamba Anjella angechukua digital platform zake aka move on akaendelea na maisha yake kuliko kudai hiyo milioni 10 ambayo mkataba ukivunjwa anatakiwa alipwe, na digital platforms zibaki kuwa zimeshikiliwa na Konde Gang, umeona, au kuwalipa bilioni 1 ili akae na channel zake mwenyewe. Sisi tunaona bora ange move on. Yeye yule ni mtu ambaye amekuwa ni mkubwa tayari, kashapewa jina, kuna sehemu kafika, atumie ile nafasi aliyonayo kwenda kujitangaza kwenye jamii, aliye na Watanzania, aliye na mashabiki zake wamsupport. Swala la ugonjwa sio swala la kuficha. Mtu anayeficha magonjwa kidogo, wahenga wanasema kifo humuumbua, lakini hatuombi hivyo. Anjella naamini kwamba akikaa mbele ya Watanzania akawaambia, bwana, mimi kuna 1 2 3 nilipofikia hapa ninahitaji kupata msaada kwa ajili ya kutibiwa, awapigie magoti Watanzania, Watanzania watamsupport. Watanzania ni wakarimu, kuna watu wengi ambao wana pesa wanahitaji kutoa sadaka kwa watu kama hivyo. So sisi tunashauri kwamba Anjella angekaa mbele ya vyombo vya habari akasema ukweli na akaomba watu wakamsupport bila kuwa na uoga wa nani wala nani. Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe. Tumekuwekea story ya Anjella walipokutana na Harmonize, lakini tumekuwekea story ya simu ya Anjella na manager yake, jinsi ambavyo walikuwa wanafanya conversation na ukweli wote kuhusu sakata hili la Anjella na Harmonize.
Niite ofisini nikuelekeze, lakini nimeamua nikupigie simu nikuelekeze kwenye simu kwa sababu ya ratiba kidogo zimebana. Kama mkataba unavyosema, kuterminate contract, ufanyaji kazi na wewe tunatakiwa tukupe kwa maandishi. Mkataba unasema endapo management ikitaka kuvunja mkataba na wewe, kwa kuvunja mkataba inatakiwa ikulipe milioni 10 ya kuvunja mkataba.
Ndio.
Lakini hapo hapo una digital platforms zako ambazo at least zilikuwa zinaingiza hela kwa kiasi chake ukilinganisha na wasanii wengine, ili uendelee kuwa nazo digital zako mwenyewe, kununua hakimiliki digital platform zako zote, ili uendelee kuwa nazo wewe kwa 100%, unatakiwa ulipe kampuni bilioni 1 kununua hizo digital platforms.
Mm.
Na cha pili, wakati huo huo ukishakuwa na hizo digital platforms, kampuni bado itaendelea kunufaika kupata 55% ya mapato kupitia digital kwenye zile kazi ambazo umezifanya Konde Gang ndani, ukiwa ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo hata ukiwa nje kupitia zile kazi ulizofanya ndani ya Konde Gang, kampuni bado itaendelea kunufaika nazo. Sasa kwa kuliepusha hili la wewe kulipa hela ili upate digital zako, kutoa sijui 55%, kampuni haitaki kufikia huko kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo itaendelea kukuingizia wewe hela.
Ndio.
Kama ulikuwa unapata $800, ile $800 mwanzoni ilikuwa inagawanywa kwa kampuni na wewe, it means that ile $800 sasa hivi itakuwa inakuja kwako wewe yote.
Mm.
Kampuni haitachukua shilingi 10 nyekundu, itakuachia digital zako bila kukuchaji shilingi 10 nyekundu.
Mm.
Lakini kampuni itakuachia hivyo vitu kwa makubaliano, hadi kampuni haitoweza kulipa hiyo milioni 10. The same Tochikili na Chidi Jumatatu wana sign contract, sababu na wao walienda BASATA kudai walitaka milioni 10 kwa kuto kujua mkataba unasemaje.
Ndio.
Wameenda BASATA, mwisho wa siku wamepitia mkataba na wanasheria kwa pamoja, mkataba umewaeleza vizuri na wamekubali kuchukua digital platform zao bila kulipa milioni 10, kwa sababu digital ndio ambazo zitaendelea kuendesha maisha.
Mm.
Na sisi as a management tumekubali kuwapa digital bure bila kulipia shilingi 10 nyekundu.
Mm.
Mtu wewe, nitakupa digital zako platforms, kama utaendelea kufanya kazi na Ziki, utafanya nao kazi Ziki, utatumiwa email, password zako za digital platform zako, utawatumia benki statement yako, mwisho wa mwezi hela wanakuingizia yote wewe mwenyewe. Kwa hiyo huo ndo uamuzi ambao umefikiwa na management kufanya kazi na Anjella.
Basi akaniambia kwamba kalipo kwamba twende au taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita kwenu. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini.
Alieleza mambo mengi sana kwamba kweli mimi nitashukuru, lakini ana tatizo la miguu. Nikasema no, hiyo sio tatizo. Sio tatizo. Mungu alikupa ulemavu au Mungu alikupa tatizo, anajua kwa unaweza kulimudu. Lakini kwa makusudi yake alikupa kipaji ambacho ni kikubwa sana. Sema nishaenda sehemu tofauti tofauti kuomba wanasaidia, lakini anaambiwa kwamba yaani wananikosha tamaa. Lakini pia hata wazazi wangu wananikataza wapendi niimbe, kwa sababu wananiambia kwamba watu ambao wanaimba muziki ni watu ambao wana mionekano, na wakaniambia kwamba tumehangaika sana jinsi ya kutibu miguu yangu, lakini ikashindikana. Nikasema kila kitu kinawezekana chini ya jua, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Na kikubwa mimi nilichokutafuta ni nataka nikushirikishe kwenye wimbo wangu.